Marudiano na sasa tayari wameshavuka hatua ya kwanza baada ya kushinda magoli 5. Tuko na White Mapesa, tutapiga na story hapa. White, mambo vipi?
Bwana fresh sana, niko fresh.
5-5.
5-5 tunaendeleza dozi, tunaendeleza elimu kama kawaida. Naam.
Tumeona mmecheza mchezo. Unadhani ilikuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwetu sisi ulikuwa mchezo mzuri, yale ambayo tulikuwa tunategemea kupitia kikosi chetu chini ya kocha mkuu. Tumetegemea mchezo mzuri ambao tulikuwa tunataka kuperform katika sehemu zote, nikimaanisha kwamba katika sehemu ya mbele, ya katikati na nyuma pia. Lakini ukiangalia performance kubwa sana ambayo imetokea performance ya mbele katika ushambuliaji ambao ndio ulikuwa ugonjwa wetu mkubwa sana, lakini kwa leo tumeweza kuprove leo ni Max Day na Max kafanya kitu. Ndio maana unaona watu tuko happy, yani Max kaitendea haki siku yake ya leo.
Tuzungumzie Konkoni ambaye amefunga bao lake la pili, lakini goli lake la kwanza kwenye kombe la klabu bingwa akiwa ni goli lake la pili tokea kujiunga kwa Young Africans.
Naam.
Unamzungumziaje watu ambao bado wanambeza Konkoni?
Yule ni mchezaji mzuri, striker mzuri. Ukianza kuangalia katika mikimbio na ukiangalia position anazokaa, namba 9 kama namba 9 au striker anapotakiwa kukaa, utaona kwamba huyu tuna mchezaji mzuri, ila tu bado nafasi zile za kutengeneza za hapa na pale ili aweze kufunga ndo bado hazija nyingi. Ndio maana unaona akipata nafasi moja anaitumia, lakini katika mikimbio anakimbia na mabeki vizuri, anakaa katika laini zile ambazo open ambazo zinatakiwa kukaa kama namba 9, hazuluri, hana tamaa, anacheza vizuri kama namba 9 ambayo tulikuwa tumeizoea. Kwangu mimi bado ana kitu kikubwa, na tukiendelea kumpa nafasi anajenga confidence. Baada ya hapo atafanya kitu kizuri zaidi na zaidi.
Max Nzengeli leo ni Max Day, anafunga mabao mawili.
Na mawili ndani.
Una nini la kuzungumzia Max?
Max ni mchezaji mzuri, lakini kikubwa zaidi ni wapongeze scout ambao wameenda kutuletea. Unajua Max kama ni jina kwa Tanzania hapa lilikuwa ni dogo sana, mpaka tukawa tunabisha, oh Max katoka wapi, si kafanyaje, mpaka uanze kugoogle, uanze kufuatilia chini sana. Sio mchezaji ambaye ametoka kwenye klabu za juu sana, lakini wameonyesha uwezo mkubwa wa kutuletea wachezaji wazuri. Kwa hiyo kwetu sisi kikosi kwa ujumla kimeperform vizuri na pia tunazidi kumwamini mwalimu. Angalia leo kaanza na maingizo yote mapya ambayo yalikuwa hayapati nafasi katika mechi zingine zilizokuwa zinapita, lakini bado wametuonyesha kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hii kwetu inatupa confidence na pia inatudhihirisha kwamba bado tuna kikosi kipana sana, kwa sababu tuna mashindano mengi, achilia mbali na Champion, pia tutakuwa na Mapinduzi, pia tutakuwa na NBC, pia tutakuwa na Azam Federation. Kwa hiyo ni lazima tuwe na kikosi kipana. Ndio hii ambayo wameenda kututendea haki viongozi wetu, wameleta wachezaji wazuri wenye quality ambazo zote zinafanana.
La mwisho, 5-5, kuna mtu anawindwa ama 5-5 ni salamu kwamba msimu huu mnaenda na 5-5?
Naam. 5-5 ni tunadhihirisha kwamba sisi tuko bora. Yaani misimu miwili mitatu iliyopita, miwili tulikuwa tunazungumzia hizi habari za kumpiga mtu 5, kumpiga mtu 10, kumpiga mtu ngapi. Sasa tunaenda kudhihirisha kwamba hizi 5-5 ndo salamu za kikosi, kwamba tulisema kwamba tunaingia kwenye mabadiliko, tunataka viongozi wenye weledi wa mpira, tunataka wachezaji wenye nguvu, tunataka mwekezaji mwenye nguvu, mwenye hela zake, ili tuweze kupata matunda kama haya. Basi ndo hii faida yake inaanza kuonekana. Kila mwanachama wa Yanga Afrika, kila shabiki wa Yanga Afrika sasa ameenda kuamini rais ana nguvu kuliko kitu chochote. Ndio maana tumemwamini kwamba rais, chukua timu, fanya unavyotaka ili tuweze kupata burudani kubwa sana. Angalia leo mechi imeshaisha, uwanja ulikuwa umejaa, lakini hiki kitu ambacho kimeenda kutokea, kila mtu alikuwa anataka furaha, ndio maana ametimia haya.
Na ndio maana umechomekea.
Babu, hamna hapo.
Max Nzengeli.
Tunavima kidogo.